Basi, na mimi namshukuru Mungu sana kwa ajili ya haya yaliyoendelea, na zaidi ni washukuru sana wazazi, ni washukuru pia mawakili pamoja na watumishi wote walioko pamoja hapa na Watanzania kwa ujumla, kwa sababu si jambo geni kwamba sisi ndio wa kwanza kufanyiwa mambo kama hayo, yalishafanyika kwa wenzetu. Kwa hiyo tunapita kwenye njia ambayo wengine walipita. Kwa hiyo si swala kujilaumu na kujuta kwamba nimekosea sana. Mimi mpaka sasa na hata wakati niko gerezani asubuhi nilisema kwamba ile kazi ni njema sana. Vyovyote itakavyochukuliwa kwamba ni hatua ya itakayochukuliwa ni mbaya sana, lakini mimi nasema kwamba kazi aliyoifanya mtumishi wa Mungu ya kuimba hiyo, na mimi kazi niliyoifanya ya kupiga huo mziki ni kazi njema ambayo kila nikitazama nasema kweli hii ndio iliyonifanya niingie kwenye fahari kama hii. Kwa sababu mimi najihesabia kwamba kuingia kwenye mambo kama hayo au kwenye jambo kama hilo, naona kwangu mimi ni fahari sana, kwa sababu ndo tunatimiza maandiko yanavyosema. Kwa si jambo la ni kweli kibinadamu unaweza kusema ni kama umeonewa, lakini kiuhalisia ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo nashukuru sana pia Watanzania kwa ujumla, kwa sababu nikiwa kule nilikuwa nasikia taarifa kwamba kuna watu wanapaza sauti juu ya jambo hili, kulingana na taarifa za habari za hapa na pale, watu wanasikiliza, wanasema watu wanapiga kelele juu ya swala hili. Kwa